Msikilize huyu Mkongomani anayekiri wazi kwamba Rwanda haiwezi kuipiga Kongo. Kongo ni kubwa kieneo. Kongo ni kubwa kwa idadi ya watu. Kongo ni kubwa kiuchumi pia. Iweje ka Rwanda kadogo kawe na uwezo wa kuharibu amani ya Kongo? Haimwingilii akilini, na mtu mwenye akili pia hili haliwezi kuingia akilini. Maanake Kongo sio organized katika mambo yake. Kwa nini sio organized? Hebu msikilize kwanza, alafu tutaongea huko mbeleni.
Kongo ni nchi yangu, mimi ni Mkongomani. Hata niishi wapi, huku niliko niende nifanye nini, sijui nibadilishe nichukue raia wa wapi, wala haitonifutie mimi kuwa Mkongomani. Nitakuwa Mkongomani wa baba na mama, tena sijawahi kukana mimi ni Mkongomani. Sasa haya ni maoni yangu kama mwananchi wa kawaida, kama Mkongomani, kama raia wa nchi ya Kongo. Hakuna kitu sipendi kama kusikia nchi yangu haina amani. Tangu nina miaka 3 mpaka sasa hivi nina miaka 33. Tangu nina miaka 3 mpaka sasa hivi nina miaka 33. Kila siku nasikia historia ile ile ndani ya nchi yangu kuhusu vita. Mpaka wanasema hii nchi ni nchi ya aina gani? Yaani tangu sijaanza kujitambua mpaka leo najitambua, mimi sijawahi kusikia nchi yangu ina amani. Kama ni Mungu, ni Mungu gani ambaye tunamuomba sisi ambaye watu wengine hawamuombi? Okay, kama ni vita, hivi ni vita gani ambavyo huwa havijui vinataka nini? Okay, kama ni hizo mali wanazozitaka, vipi hawajaridhika tu mpaka leo? Alafu kuna kitu ambacho huwa nakisikia na huwa nakiaminishwa tu ya kuwa Mnyarwanda anaua Kongo. Na utaona mabango mengi sana yanatembea mtandaoni, Rwanda is killing, Rwanda is killing. Huwa muda mwingine napata wasiwasi kuamini vitu hivyo, kwa sababu yaani ina maana tuna miaka zaidi ya 30 tunapigwa na Mnyarwanda tu. Sisi hatunaga nguvu sisi za kumpiga huyo Mnyarwanda. Yaani yeye tu ndo anaweza kuja kutupiga tu. Kwa wale ambao tulipita shule, japo hatukumaliza shule, kwa wale ambao tulipita shule kidogo, tukienda kijiografia, Rwanda inaingia zaidi, sina idadi kamili, hii na gesi tu, zaidi ya mara 100, yaani 100 plus, na maana kama ni mara 500 kama ni mara 1000, lakini inaingia zaidi ya namba hiyo ndani ya Kongo. Sasa kanchi kadogo tu kasumbue lidude likubwa kama Rwanda, sawa, hata kama wanapata ufadhili kupitia nchi zingine, sisi huo ufadhili tunaukosaje? Kwa hiyo sisi ndio hatuwezi kupata huo ufadhili kutoka nchi zingine, ha? Au tunaendelea tu kuaminishwa tu kitu ambacho hakina ukweli wowote. Ifike hatua sisi Wakongomani, sisi kwa sisi, tuache kushawishiwa sisi kwa sisi ili kupigana sisi kwa sisi, maana tunaoangamia ni sisi kwa sisi. Kuna msemo ambao Waswahili wanasema, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako na rafiki yako ndio adui yako. Mimi mpaka sasa hivi hapa nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama ni Rwanda ndo anayetupiga. Sitaki kuamini hilo. Na maana sisi hatuna majeshi ya kupigana Rwanda. Sawa, hata kama Rwanda ina wanajeshi wengi sana kuliko sisi. Hivi mnajua population ya Kongo ni ngapi? Na population ya Rwanda? Ile Sud Kivu tu ni kubwa kuliko Rwanda. Mkoa tu, mkoa wa Sud Kivu ni kubwa kuliko Rwanda. Kongo ina mikoa mingapi? Ifika hata vitu vingine ni shame kuendelea ndani ya miaka 30 bado tunasema tu anayetupiga ni Mnyarwanda. Ni aibu sana kwetu. Tupunguze hiyo shame na tuachane nayo kabisa. Ifike hatua sisi Wakongomani, sisi kwa sisi, tuache kuuana sisi kwa sisi. Tunafadhili vikosi vya majeshi ambavyo havina maana yoyote, ila ndio hivyo hivyo vinavyotupiga sisi kwa sisi, kwa kutushawishi sisi kwa sisi kupigana. Sasa huyo Mnyarwanda tukishaanza vita vya sisi kwa sisi, yeye ndo anaingiaga katikati hapo kuja kuiba. Sasa ndo tunaaminishwa mtu huyo anatupiga. Sitaki kuamini kitu kama hicho. Binafsi sitaki kuamini kitu kama hicho. Huyo ndo yule rafiki yako ambaye anakuja kugeuka adui yako baada ya kuona okay, hawa wana mgogoro, hata mimi nipite humu. Lakini si eti yeye ndo anatupiga. Basi kama yeye ndo anatupiga, iweje kila siku anakuja kutupiga ndani ya nchi yetu? Tusiende hata na sisi tu react siku moja twende kupigana ndani ya nchi yake. Kwa nini tuharibikiwe sisi tu, yeye anaendelea kuendelea?
Ni vitu vya aibu sana kuendelea kusema eti Mnyarwanda ndo anatupiga. Yaani ifika toa kauli hiyo tuifute, tutafute njia nyingine. Ingekuwa Mnyarwanda labda anatokea kuzimu, hatujua anaishi wapi, hatujua anapopakaa, hapo tungeelewa. Hapo binafsi ningeelewa. Lakini nchi yake si ni cross border tu unaingia. Tena kwa mguu. Yaani haihitaji hata magari mkongomani kutoka Kongo kuingia Rwanda. Ni uvivu wetu wa kutembea tu. Lakini kwa mguu panafikika. Na kuna sehemu zingine ukikaa kabisa Rwanda ile, tena sio mbali. Kuna maswali ambayo huwa najiuliza. Vita vikianza, rais wetu yuko wapi? Kwa sababu hakunaga tamko lolote lile. Hakunaga kitu chochote kile. Yaani utasikia kila mtu yupo kimya. Tena utasikia sauti zinatoka Umoja wa Mataifa. Okay, rais wetu yuko wapi? Rais wetu anasemaga nini? Ina maana rais wetu anaonaga umuhimu wa huku East Congo ikija tu uchaguzi. Okay, hatuna viongozi wengine wanakuaga wapi? Wote utasikia kimya. Tofauti na nchi zingine. Nchi zingine fujo zikija, kila mtu hata aliye wapi ataongea. Tumeishi Tanzania hapa, mifano tumeiona. Ina maana marais wetu sasa hawezi kutoa oda ya kuwa nawapa masaa 24 hivi na hivi na ikawa.
Video yangu iliyopita ambayo nimereact kuhusiana na issue ya Kongo na Rwanda ambayo iko viral sana, kwamba historia na ukweli wa ugomvi wa Kongo. Nimepata simu nyingi sana kutoka Kongo na yule mkongomani mwingine aliye Ubelgiji, aliye Australia ambaye tumechati sana, akanitumia na linki mbili za video ambazo ni ndefu sana na nimeziangalia kujustify kwamba issue ya Bwana Mulenge, hawana watu wanaoitwa Bwana Mulenge ndani ya nchi yao. Hao ni wakimbizi waliotoka Rwanda. Kwa hiyo basically Kongo haina watu wanaitwa Bwana Mulenge. Ni hivi ndugu yangu wa Kongomani mlioongea na mimi, Tanzania tuna kabila moja linaitwa Wakuria. Wakuria pia Kenya wapo, na ndani ya Tanzania, yani kabila la Wakuria base yao kubwa iko Tanzania, na hata Wakuria wa Kenya wanajua, lakini hatujawahi kusikia nchi ya Kenya, serikali ya Kenya ikiwafukuza Wakuria wa Kenya warudi Tanzania. Alafu kumbuka, Wakuria wa Tanzania kazi yao maarufu ni jeshi. Yaani Tanzania, mlinzi wa taifa la Tanzania anajulikana ni Mkuria. Hivyo hivyo kwa Kenya, Wakuria wanahudumu katika idara ya usalama na they are obedient to their respective government, kwa sababu kuna kitu inaitwa indoctrination. Mkuria wa Tanzania amesha be indoctrinated, yeye ni Mtanzania, na Mkuria wa Kenya amesha be indoctrinated, yeye ni Mkenya. Sawa, kwa maelezo mlionipa kwamba Bwana Mulenge ni mvamizi na hiyo mtu yeyote imeshamuingia. Nataka niwape historia kidogo ya jinsi nilivyomjua Nyerere na sasa. Mimi nilianza shule ya msingi mwaka 1993 rasmi chekechea, la kwanza 1994. Kuanzia nasoma darasa la chekechea mpaka namaliza high school, nilifundishwa Nyerere ni rais mbaya katika taifa la Tanzania. Nilikaririshwa na mifano hai kwamba Tanzania, matatizo ya Tanzania yalitengenezwa na Nyerere, na nikawa napewa mifano hai. Unaenda darasani unaambiwa Kenya, Kenya wanafunzi wakienda shuleni wanakunywa maziwa. Kenya, Kenya mwanafunzi akienda shuleni daftari, kila kitu uniform viko. Kenya ni Ulaya, Nairobi ni kama Ulaya. Nikajazwa haya maneno na nikawa napewa mifano hai. Mifano niliyokuwa napewa ni ipi? Ukienda dukani, 80% ya bidhaa zilikuwa zinatoka Kenya. Nasema zilikuwa kwa sababu sasa hivi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi nimekulia kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro. Product ambayo ilikuwa ni ya Tanzania those days, nakumbuka ilikuwa ni sukari ya TPC tu. The rest Kenya, majani Kenya, mpaka kahawa processed inatoka Kenya. Japokuwa Kilimanjaro tunalima kahawa, lakini tulikuwa hatuwezi kuiprocess. Kwa nikalelewa na Rome, nikajazwa kumchukia Nyerere kuanzia na miaka 5 mpaka na miaka 23 natoka shuleni. Nyerere the baddest president ever. Vita ya Ukraine na Urusi ndio iliyokuja kunipa ukweli Nyerere alikuwa ni rais gani. Ndio maana kuna watu wananiambiaga mimi ni pro Eastern, anti Western, na wachukia magharibi, napenda kuwasifu Urusi na Uchina. Kwa kiasi kikubwa ni kweli ndugu zangu ninachokisemaga. Ile vita ilivyoanza, wote mnakumbuka, Warusi walienda moja kwa moja mpaka Kiev na kuikamata Kiev na kuterrorize mji mzima. Wale watu wakamtii Putin, wakaenda Istanbul, wakafanya mkutano, wakakubaliana na Putin. Walipotoka kwenye mkutano na Putin akaambiwa toa majeshi yako katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Boris Johnson akapanda ndege akaenda kwa Zelensky akamshawishi aendelee kupigana na Putin. Ndio ikaanza hii vita iliyoiharibu Ukraine nzima. Kuna kitu nataka nikwambie, naomba uendelee kunisikiliza ndugu yangu.
Ni namna gani nilikuja kujua ukweli wa Nyerere wakati nilidanganywa Nyerere ni mbaya kwa miaka 20 na plus. Ile vita ilivyoanza rasmi, Urusi aliwekewa vikwazo zaidi ya 16,000. Dunia ilinyamaza kimya kuangalia huyu bwana atasurvive vipi. Ni sawasawa na unamfunga mtu mikono na miguu na kumtumbukiza baharini. Huyo mtu anajiokoa vipi kama sio kufa? Ndiyo vikwazo alizowekewa. Walichokuwa wanachokitaka magharibi ni nini? Ni wananchi wa Putin, wananchi wa Urusi waandamane kwa njaa iliyotengenezwa kwenye vikwazo ili wampindue Putin. Ndani ya miezi 3 Ukraine anapigwa kila kona, alafu na uchumi wa Urusi uko okay. Baada ya miezi 3 akajitokeza rais mmoja wa Brazil akasema maneno haya: ni nani aliyesema ni lazima dunia ifanye biashara kwa dola? Hiyo sentensi naikumbuka kwa sababu ilikuwa ni tusi kwa Marekani, na tafsiri ya hiyo sentensi ni kwamba rasmi Marekani alikuwa amepoteza utawala wake duniani. Aliyeniambia hayo maneno ni Marekani mmoja alikuwa ananifundisha geopolitics. The moment the president of Brazil came out and say, who said we should trade with dollar? It was officially America has lost its dominance as a hegemon, as a superpower, the only superpower duniani. Ni Wamarekani waliniambia tafsiri ya hiyo sentence. Baada ya Marekani kupoteza udhibiti wa dunia, ndo tunaanza kupata siri ni kwa nini Tanzania haikuwa na viwanda kama Kenya. Ndo nikaanza kufundishwa kitu kinaitwa world order, kwamba Kenya ilikuwa ndo Western capital. Kwa hiyo kila kitu kizuri lazima kingetakiwa kijengwe Kenya kwenye kitu kinaitwa world order. Ni kitu gani nataka kufundisha hapa ili nisiwachanganye watu? Kama mimi nilidanganywa ndani ya miaka 20 na Nyerere alikuwa mbaya, na kama sio vita ya Ukraine kujua Nyerere hakukosea kulingana na matatizo wenzetu wanaopitia, iweje wewe Mkongo mwenzangu uliyejazwa kuanzia zamani kwamba Bwana Mulenge ni mkimbizi na sio raia wa Kongo? Sio kweli. Shida ni kwamba mipaka waliotuwekea wazungu ndio inayotugombanisha. Ukiangalia Tanzania, Tanzania ilitengenezwa na Nyerere na Karume. Tanzania ina hata miaka 100. Ukirudi nyuma kuna nchi inaitwa Tanganyika. Tanganyika ilitengenezwa na wazungu kwenye mkutano wao unaitwa Berlin mwaka 1884 mpaka mwaka 1885 kama sikosei, Berlin Conference. Walichukua ardhi lote la Afrika wakaliweka mezani, wakanywa kahawa, wakagawana. Na walikuwa wanajua wakati wanagawana kuna makabila wanayakata. Walikuwa wanajua lakini hawakujali. Kwa hiyo Mkenya kumwambia Mkuria rudi Tanzania, it doesn't make sense. Mkuria wa Kenya kazaliwa na kukulia Kenya. Sisi tuna kabila Tanzania linaitwa Wahaya. They are totally Ugandan. Wahaya sio wa Tanzania, sababu they don't practice Tanzanian culture. Utamaduni mkuu wa Wahaya ni matoke na senene, which is typical Ugandan culture. Uliwahi kusikia Watanzania wanawaambia Wahaya rudini Uganda? Zaidi zaidi Nyerere alimwaga damu nyingi kuwapigania Wahaya wa Kagera wawe ni mali yake, wakati Idi Amin alikuwa anawataka ndugu zake. It's true, Kagera belongs to Uganda, wana practice totally Ugandan culture. Lakini as long as wazungu washagawana na wakasema Kagera belongs to Tanzania, Nyerere akasema haiwezekani. Kongomani, Bwana Mulenge ni wenu bana, tuacheni masiara. Huwezi kuambia warudi Kongo, warudi Rwanda. It's okay, their big base is in Rwanda. Just like Wakuria wengi wa Kenya base yao ni Tanzania, lakini hawezi kuambia warudi Tanzania. Mipaka ya wazungu isitugombanishe. Dharau mipaka ya wazungu ili tuendelee kuishi kwa amani AFRIKA. Tunavyogombana tunawafaidisha wazungu wale wale walioigawana hii AFRIKA yetu. Angalia hii mizungu ilikuwa inavuna madini ya Kongo. Kwa hiyo we cannot solve our problem without wazungu. Hatuwezi kutatua matatizo yetu pasipo wazungu. Is that what you are telling me, Congo and Rwanda? Hatuwezi tukakaa tukaelewana kama Waafrika kwa lugha yetu za Kiafrika mpaka wazungu wa Marekani waje. Na hawa wazungu wanawatumia akina Western puppet. Mzungu anamtumia Mwafrika katika kukuumiza wewe. That's their rules. Ndio njia zao tangia zamani. Sijui Ramaphosa anamtishia Kagame. Come on nigga. Kagame kashatishiwa na wengi. Kagame alitishiwa na Kikwete. Kagame ni sugu. Hamwezi kumwambia kitu. We need to solve our own problem by our own language. Hebu tuzime hii issue ya wazungu kama tutapata jibu. Mtu anakuambia wewe hujui Kongo. Yes, I don't know, but I'm trying to put the comparison because vita ya Congo, it could happen in Tanzania. As long as we have intertribal, unakuta na kabila liko huku na huku. Ndugu zangu, mipaka ya wazungu isitugombanishe. Kama tunapigana kisa mipaka ya wazungu, tumesha fail. The other day kuna mtu aliniambia ni react kuhusiana na ugomvi wa Tanzania na Malawi. Right now Malawi hawezi kugombana na Tanzania. Jibu alitoa wa Malawi wenyewe kwamba watagombanaje na Tanzania sasa hivi wakati njia yao kuu ya riziki ni Tanzania. Tanzania now is going to become the Superpower of the region. How can they fight against Tanzania about border issues while tegemeo lao kubwa la mambo yao ni Tanzania? It's over. Tuheshimiane, tufurahie ardhi aliyotupa Mungu. The more tunapigana, the more wale waliotugawana wanazidi kutukula. Waafrika tuelimike, tusiwe wasomi.